Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na dirisha dogo la usajili, ambapo dirisha hili tunaona limeweza kufunguliwa tarehe 16 ya mwezi wa 12 mwaka 2021 na litafungwa tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022. Lakini kuelekea katika dirisha hili dogo la usajili, tunaona klabu ya soka ya Simba Sports Club kupitia kwa kocha wao ameweza kuthibitisha kwamba watakwenda kufanya maboresho ya kikosi cha Simba ili kiweze kufanya vizuri katika mashindano makubwa yale ya kombe la shirikisho barani Afrika na makombe ya ndani kama kombe la Azam Federation Cup, bila kusahau kombe la ligi kuu ya NBC. Kuelekea katika dirisha dogo la usajili, tayari Simba Sports Club wamemaliziana na winga mshambuliaji, kiungo mshambuliaji na winga machachari kutokea katika nchi ya Zambia ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya soka ya Zanaco. Hapa tukienda kumuongelea Moses Phiri. Moses Phiri mwenye umri wa miaka 27 ana uwezo wa kucheza kama winga wa kushoto ama winga wa kulia, na vile vile anaweza kucheza kama kiungo mshambuliaji, kwa maana kwamba ni mchezaji ambaye anaweza kutengeneza mashambulizi akiwa anatokea upande wa kushoto ama wa kulia ama katikati. Moses Phiri watu wengi tunamkumbuka katika mechi ya Yanga dhidi ya Zanaco, ambapo mechi hiyo ilikuwa ni siku ya kilele cha siku ya mwananchi ama Yanga Day, ambapo mchezaji huyu alikuwa amevaa jezi namba 9 mgongoni mwake na aliweza kuonyesha kiwango safi sana. Ukiangalia alikuwa akizivunja zile line ama mabeki wa klabu ya soka ya Yanga na uwezo wake ukaweza kuwavutia mabosi wa klabu ya soka ya Simba. Hata ukiangalia mwenyewe Moses Phiri kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna baadhi ya picha ameweza kuposti kwa sasa akiwa amevaa jezi ya klabu ya soka ya Simba. Hii ikimaanisha kwamba Moses Phiri ameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, na ambapo mchezaji huyu tunaona hata Simba safari yao kuelekea katika nchi ya Zambia kwenda kucheza na Red Arrow katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika waliweza kufanya mazungumzo na mchezaji Moses Phiri, kwa sababu ukiangalia Simba katika hoteli ambayo alifikia kule Zambia ilikuwa ni hoteli ambayo inapendwa kutumiwa na Zanaco. Hata uwanja mazoezi ambao Simba alikuwa akifanya mazoezi basi ni uwanja wa Zanaco. Hii ikionyesha kwamba kuna dili ambalo lilikuwa likiendelea kati ya Simba na klabu ya soka ya Zanaco, ambapo dau la mchezaji huyu kujiunga na klabu ya soka ya Simba linakadiriwa kuwa zaidi ya shilingi milioni 300 za Kitanzania. Mchezaji huyu ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana, ana kasi, ana uwezo mkubwa. Ukiangalia alianza kucheza soka la kulipwa katika klabu ya soka ya Zanaco. Ukiangalia mpaka sasa amekuwa na uwezo mkubwa sana, akasajiliwa Buildcon ya nchini Zambia na kwa sasa yupo Zanaco tena. Ni mchezaji ambaye hadi national team ya klabu ya timu ya taifa ya Zambia anaitwa. Ndio hivyo, mchezaji mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram Moses Phiri ameweza kukiri kwamba anaipenda klabu ya soka ya Simba na anafurahi sana kusajiliwa ndani ya klabu ya soka ya Simba, na ameweza kuahidi kwamba mambo makubwa yanakuja katika kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, akiamini kwamba Simba watakwenda kufanya vizuri katika mashindano makubwa haya ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ukiangalia wachezaji wa Kizambia wote ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba wameweza kufanya poa, tukianzia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chota Chama, Larry Kamucha Chabwali ni wa Zambia ambao wameweza kuonyesha kitu ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kuwepo tena kwa Moses Phiri kunampa shauku kubwa, na kuna tetesi zinasema kwamba mchezaji Clatous Chota Chama na yeye tayari amesajiliwa ama amerejeshwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, na hizi zimeweza kumpa nguvu Moses Phiri kuungana na nyemba ya soka nchini Tanzania, akiamini kwamba watakwenda kufanya poa zaidi akikutana na Wazambia wenzake kama Chama na mchezaji Larry Bwalya. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, Simba ukiachana na Moses Phiri, kwa sasa Simba wana mpango wa kuwasajili wachezaji wazawa wawili. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji Agrey Morris, huyu ni beki kutokea Azam, bila kusahau mchezaji mwingine ni Mudathir Yahya kutokea Azam, ambapo wachezaji hao tunaona waliweza kufungiwa kutokana na kuwa watomvu wa nidhamu. Lakini ndio hivyo unavyoambiwa kwamba Simba wameweza kuvutiwa na uwezo wao na kuwasajili ili waweze kwenda kukiunda Kile kikosi cha Simba na kukiboresha zaidi ili kiweze kufanya vizuri mashindano ya ndani na mashindano ya nje. Kwa hiyo ndio hivyo, ujio wa Moses Phiri ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ni swala la muda tu, kwa sababu kwa sasa kinachosubiriwa ni wekundu wa Msimbazi, siku sahihi, wakati sahihi waweze kumtambulisha mchezaji huyu, kwa sababu tayari dirisha dogo limefunguliwa na mchezaji yu tayari kuja kukipambania kikosi cha timu ya soka ya Simba. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana Moses Phiri. Wenyewe kule katika nchi ya Zambia wameweza kumpa jina la winga kisheti kutokana na jinsi ambavyo ana kasi na jinsi ambavyo anatumia mguu wake wa kulia kucheza. Bwana, ndio hivyo tumeweza kuletea story hii kuhusiana na Moses Phiri kujiunga na klabu ya soka ya Simba katika dirisha dogo la usajili. Kama mdau wa Simba, kama mdau wa soka, dondosha maoni yako hapo katika session ya comment. Umeupokea vipi usajili huu? Je, utakuwa bora katika ligi kuu? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.